Ndiyo, kitakushangaza hiki kisa cha Akon na mpenzi wake baada ya kupata pesa. Akon alisikika akisema, wakati nilipokusanya dola milioni 1 mara ya kwanza kupitia muziki nilifurahi sana, mpaka nikaitumia yote haraka sana. Kitu kikubwa cha kwanza nilichonunua ilikuwa ni studio yangu ya mziki, na vifaa hivyo vilinigharimu kama dola 250,000. Nilinunua studio kwa sababu niliamini hata kama muziki wangu ungefika mwisho, ningebaki kuwa na uwezo wa kuandika na kutengeneza nyimbo za wasanii wengine. Nilimpa mama yangu dola 150,000, nikampa baba yangu kiasi hicho hicho cha dola 150,000, na kila ndugu yangu wa kiume nikampa dola 25,000 ili waanzishe biashara zao. Baada ya hapo, mpenzi wangu wa kipindi hicho akaniomba dola 200,000. Hapa kinakuja kisa cha Akon na mpenzi wake baada ya kupata dola milioni 1. Akon anasema, nilicheka tu nikampa dola 5,000 tu. Mimi nina kanuni moja kwenye maisha yangu, siwezi kumpa mwanamke zaidi ya 2% ya hela zangu zote. Wanaume, mnasikia hili la Akon? Akon anasimulia, alikasirika na kuniacha, sikumjali kwa sababu hapo ndipo nilipojua alikuwa ananipenda kwa sababu ya pesa, sio mimi kama mtu, sio mimi kama mtu wa kawaida. Akon. Funzo ni lipi hapa? Kama mwanaume unataka kubaki na utajiri wako, lazima uwe makini sana na wanawake, na wakati mwingine uwe mchoyo kidogo. Ukiwa unahusiana na wanawake, lazima mkono wako uwe wa birika. Wasichana wengi hawavutiwi na wewe kama mtu wa kawaida, wanavutiwa na wewe kile kitu ambacho unachowapa. Ndiyo maana watu wengi matajiri duniani wanaweka makubaliano kabla ya ndoa ili kulinda walichokijenga. Usitegemee kila mtu anayecheka na wewe yupo kwa nia njema. Haya maneno anayasema Akon. Wanaume wanazidi kupewa masomo na malegend, mastaa, matajiri ambao wamewahi kupitia mikasa ya wanawake. Wewe je, mwanaume unatumia ngao zipi kuepuka umasikini unaosababishwa na wanawake? Kuna mtu mmoja aliwahi kusema, mwanamke akikupenda basi pesa sio kipaumbele, zikiwepo atakuomba kama mshikaji wake tu wa kiume, lakini sio kwa kukuchuna. Unatakiwa kujua mwanamke akikupenda atafanya hivyo. Swali gumu zaidi ni lipi? Je, unajuaje kama mwanamke amekupenda?